Ditram. Mpira umeingia katika nafasi in a goal space, anawekewa sasa MK14. Mwamuzi anasema no foul. Jonas Rukia anasema ni foul, ni penalty sasa ile.
Penalty ndani ya 18.
Jonas Rukia anasema ni mkwaju wa penalty, na anamwambia mwangalie msaidizi wako.
Yanga wanamwambia subiri.
Mashabiki wa Simba wananyanyuka sasa. Hebu tazama hii,
Alikuwa anaenda na namna ambavyo alikuwa anapita kulitokea kugusana kati yake na Kelvin Yondan, lakini ni nje ya 18 kwa maelezo ya Kelvin anavyomwambia kwamba tumefanya madhambi.
mwamuzi anasema asiingia mtu kwanza. Hesabu MK14, Meddie Kagere, Terminator, kifaru cha Kinyarwanda. Kuna ujumbe unautuma pale, Happy New Year wana Simba, ambia nachinja hao chali kifo. Bila shaka nauliza vipi wataweza? MK14 Terminator anafunga bao la kuongoza kwa mnyama Simba, anachoma msumari wa moto ndani ya mioyo ya wanayanga. Ni nyekundu tu, ni nyeupe tu ndani ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Kijani na njano, kimya kimetawala. Mwenye kushika kichwa, mwenye kushika tumbo, mwenye kufumba macho. Tazama tukio ambalo limesababisha mkwaju wa penalti. Tafsiri ya mwamuzi naye akakandamiza ndani ya nyavu zile.
Kwa nguvu na mahesabu, Meddie Kagere anaenda kuweka mpira katika kamba kwa mkwaju wa penalty. Farouk Shikalo against Meddie Kagere, na mshindi amekuwa Meddie Kagere akifunga penalty ile na kuwatanguliza Simba katika mchezo huu. Tazama shangwe lile, Kennedy Juma, Gadiel Michael Mbaga na Simba wakiongoza mchezo huu. Dakika
Wanacheza taratibu tu. Da Silva kia Jonas Gerard Mkude anampenyezea nzuri Shomari Salum Kapombe. Kapombe anaipenyeza pasi la MK14 katika nafasi. Deo Kanda! Kanda na kandika, anasema wamekula ya mbuzi, wameota mapembe. Anagonga msumari wa moto. Deogratias Deo Kanda anawafanya wekundu wa Msimbazi watamalaki ndani ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Yanga waamini wanachokiona, Yanga waamini wanachokisikia. Hizi kelele ni kero kuliko ilivyokuwa kawaida. Wekundu wametakata, ni nyekundu tu na nyeupe hapa. Deogratias Deo Kanda akifunga bao la pili, akifunga bao kwa msumari wa moto. Shomari Salum Kapombe, what a run! Akamgea MK14, akakanyaga back heel. Fantastic! Wow! Wow! 2-0. James Samuel, kwako hiyo.
Makosa ya kiulinzi yanatanua uongozi kwa upande wa Simba. Deogratius Kanda, kunguru wa zamani kutoka Tupi Englebert Mazembe kule Kinshasa, Congo.
Mzamiru Yasin anapita nao Balama sasa Mapinduzi. Balama Mapinduzi! Wow! What a fantastic goal! Balama Mapinduzi kipanseli. Kama ulidhani amepiga shuti likiandikwa kwa panseli umekosea. Ule ni wino wa moto, ule ni muhuri wa moto. Bao kali sana, akifunga kwa mara ya kwanza katika dabi ya Kariakoo. Ni bao la kimaajabu, bao ambao wanasimba wanafumba macho, hawataki kutazama. What a hit! Tazama kosa ambapo limeanzia. It is superb.
Kevin Yondan amedrive vizuri nje ya 18 akakunjua shuti lile.
Ah!
Aishi Manula ameenda wapi?
Usifuate hiyo Aishi Manula, unaweza ukategua nyonga. Tafadhali sana.
Imemkataa, imemkataa, imemkataa. Kama inakuja inakata, kama inakuja inakata.
Usiyotarajia yanaweza kutokea. 2-1. Adeyum anaimimina ndani katika nafasi. Oh! Huwezi kuamini kinachotokea. Mo Banka anacharaza, anacharaza, anacharaza. Simba wanashangaa tu hapa, akwambia mnapiga maneno janja janja nyingi. 2-2. Wananchi wameamka, wanakata mayenu sasa, wanakata uno. Hili uno la wapi? La Kizanzibari hili. Uno kutoka Zanzibar inapigwa kwa sababu Mohamed Issa Banka anatoka Zanzibar, anapiga diving header nzuri, anafanya scoreboard iwe 2-2. Hii ndio Simba na Yanga, hii ni watani wa jadi. Hakuna anayeamini, hakuna anayeweza kuona kile ambacho kinatokea. Masikio yanasikia tofauti, macho yanaona tofauti. Wote diving header. Aishi unataka kwenda wapi? Aishi roho yako muhimu hapo. 2-2 wa scoreboard. Kwako James.
Adeyum Saleh, Adeyum Ahmed, kijana kutokea Zanzibar, anajaza majaro safi kwenye eneo mujarab kabisa. Mohamed Issa Banka unaweza kumuita Mo Miujiza.